Viazi ni mmea ulio katika kundi la mazao ya mizizi unaotumiwa kama chakula kwa binadamu na wanyama kupitia mizizi yake na majani kama mboga. Kwa mara ya kwanza zao la viazi lilivumbuliwa na kulimwa kusini mwa nchi ya Peru na kuenea kaskazini magharibi mwa nchi ya Bolivia kati ya mwaka 8000 na 5000 kabla ya Kristo. Tafiti zinaeleza kuwa takribani tani 103 zinavunwa kila mwaka, hali inayoliweka zao la viazi vitamu kwa nafasi ya tatu baada ya zao la muhogo. Inaelezwa kuwa China ndiyo nchi ya kwanza inayovunja rekodi kwa mavuno makubwa duniani. Takribani tani 70.5 huvunwa kila mwaka, ikifuatiwa na nchi za Afrika, Tanzania na Nigeria, ambapo takribani tani 3.5 huvunwa kila mwaka kwa kila nchi barani Afrika. Tanzania kama nchi inayolima viazi vitamu kwa zao la chakula, jicho la kitafiti linamulika na kufunua takwimu za uzalishaji. Inakadiriwa kuwa takribani hekta 289,938 hulimwa viazi vitamu kila mwaka nchini, zikijumuisha wakulima wakubwa na wadogo, hali inayopelekea mavuno kufikia tani 504,346 kwa Tanzania bara na visiwani, sawa na asilimia 3.5 ya uzalishaji duniani. TARI Ukiliguru hawako mbali katika kuhakikisha viazi vitamu vinazalishwa nchini katika ubora utakaoleta tija kwa wakulima na walaji.
Mimi naitwa Dr. Hadija Musa Ali, ni mtafiti na niko hapa katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiliguru. Niko katika kitengo cha mazao ya mizizi ambayo yanajumuisha viazi vitamu na muhogo. Lakini kwa leo nitazungumzia sana sana kuhusu viazi vitamu. TARI Ukiliguru kama kituo cha utafiti ni kituo ambacho kina mamlaka ya kufanya tafiti zote zinazohusiana na mazao ya mizizi, kama nilivyosema ni miogo na viazi.
Tafiti hizi zinalenga mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na uvumbuzi wa mbegu mpya za viazi na utatuzi wa changamoto zinazowakabili wakulima kama mtaalamu anavyoeleza.
Lengo lake ni kumkomboa mkulima na kumuondolea zile changamoto ambazo zinamkabili. Mkulima ana changamoto nyingi, ana changamoto ya magonjwa ambayo yanashambulia hivyo viazi vitamu na wadudu, lakini kuna changamoto vile vile ya ukosefu wa hizo mbegu bora, lakini vile vile kuna changamoto ya mbinu za kulima na kufanya kilimo chenye tija. Kwa hivyo kwa kuona hayo tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali, na moja ya naweza kusema kwamba ni faida ambazo tumezipata, tumeweza kutoa mbegu sio zaidi ya 10 ambazo zimeainishwa na taasisi husika na zimesambazwa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya wakulima wetu.
Uanzishaji wa miradi ya kitafiti ni moja kati ya majukumu muhimu ya taasisi ya utafiti wa mazao. TARI Ukiliguru nayo haiko mbali kuhakikisha wakulima wanapata mbegu mpya zenye tija kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Kwa sasa tunao mradi ambao unajulikana kama Sweet Gain. Lengo kuu la mradi ni kuzalisha mbegu bora na safi ili mkulima aweze kuzipata, lakini sio kuzipata tu, aweze kuzipata kwa wakati unaostahili, lakini vile vile aweze kuzipata kwa gharama nafuu. Tumekuwa tukifanya tafiti, lakini vile vile tumekuwa tukizalisha mbegu. Katika kuzalisha hizi mbegu tumekuwa tukifanya kazi na wakulima ambao tunawajua kama wakulima wazalishaji wa mbegu. Hawa wamekuwa wakichukua mbegu kwetu na kwenda kuzizalisha katika maeneo yao, na wakulima wamekuwa wanawafikia wao kirahisi, kwa maana kwamba sisi hatuwezi kufikiwa na kila mtu, ukizingatia kwamba kuna wakulima ambao wako Shinyanga, kuna wakulima ambao wako Bukoba, Kwa hivyo wachache wanakuja wanachukua mbegu kwetu, wakishachukua mbegu kwetu wanaenda wanazizalisha. Baada ya kuzizalisha wanakuwa wanauzia wakulima wa maeneo yao.